Did you get your free language gifts of the month yet? Download them now before they expire in the next few days. First, the top 25 questions you need to know cheat sheet. This PDF gives you 25 questions all beginners need to know for conversations. Download it now. Second, practice writing greetings for absolute beginners. If you're learning the language and still don't know the greetings, that's a problem. And this PDF workbook helps you master all the greetings. Just print the PDF and practice writing them out. Third, spring words beginners should know. Chances are you don't know enough words to talk about spring. So this bonus lesson will teach you how to say spring, windy, rainy, and much more. Fourth, top 15 phrases for spring break. Want to talk about your spring break plans? This 1-minute lesson teaches you how to say stay home and relax, travel abroad, and much more. And finally, looking for an app that actually gets you speaking? The innovative language learning app skips the random vocab drills and teaches you through real conversations between real native speakers. And all you have to do is press play and follow along. Download it for free on Android, iPhone, and iPad. To get your free gifts of the month, click the link in the description below and download.
How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaongea na mhudumu. Ataketi wapi?
Karibu. Watu wangapi?
Wanne, lakini wawili watakuja baadaye.
Niwie radhi sana, lakini saa hii tuko bizi. Itakuwa sawa mkishikiana kukaa kwa meza moja na mtu?
Na kama tukingoja kidogo?
Naam, nikidhani ile meza karibu na kinanda itakuwa bure hivi punde.
Oh, naona, lakini nilitaka tuongee kidogo kwa hivyo ingekuwa vyema tukipata meza mbali na kinanda.
Oh, na hii je, ambayo iko upande wa kushoto wa meza ya kuuzia? Ni ndogo kiasi lakini nitaleta kiti ingine moja ili watu wanne waketi hapo.
Ni ndogo sana, na ile pale karibu na choo?
Oh, hiyo imehifadhiwa.
Oh, naona. Naam, kwa sasa kwa vile sisi ni wawili tu, tunaweza ngoja kwa meza ya kuuzia.
Sawa, wateja ambao walikuwa wamehifadhi ile meza wamefuta. Kwa hivyo mnaweza keti hapo mkitaka.
Oh, ndiyo tafadhali.
Ataketi wapi?
Mwanamke anaongea na mhudumu. Ataketi wapi?
Karibu. Watu wangapi?
Wanne, lakini wawili watakuja baadaye.
Niwie radhi sana, lakini saa hii tuko bizi. Itakuwa sawa mkishikiana kukaa kwa meza moja na mtu?
Na kama tukingoja kidogo?
Naam, nikidhani ile meza karibu na kinanda itakuwa bure hivi punde.
Oh, naona, lakini nilitaka tuongee kidogo kwa hivyo ingekuwa vyema tukipata meza mbali na kinanda.
Oh, na hii je, ambayo iko upande wa kushoto wa meza ya kuuzia? Ni ndogo kiasi lakini nitaleta kiti ingine moja ili watu wanne waketi hapo.
Ni ndogo sana, na ile pale karibu na choo?
Oh, hiyo imehifadhiwa.
Oh, naona. Naam, kwa sasa kwa vile sisi ni wawili tu, tunaweza ngoja kwa meza ya kuuzia.
Sawa, Wateja ambao walikuwa wamehifadhi ile meza wamefuta. Kwa hivyo mnaweza keti hapo mkitaka.
Oh, ndiyo tafadhali.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanafunzi anaongea na mtu kwa afisi. Je, ni hati gani anazofaa kupeana?
Nataka kuomba nafasi katika mpango huu na ningetaka kujua ni hati zipi nafaa kupeana.
Huu ni mpango wa kimataifa wa TEDx. Jaza tu hii fomu ya maombi na uandike taarifa kwa kifupi kwa nini unaomba. Halafu, tafadhali weka kwa hili sanduku hapa. Pia, kwa sababu kuna uwezekano ya kuwa utaenda ng'ambo, tunahitaji nakala ya pasipoti na kadi ya kujifahamisha ya mwanafunzi pia.
Oh, naona. Na barua ya kupendekeza?
Naam, unahitaji mbili, lakini tutakuuliza ulete vile tu utaweza kuendelea na kipindi cha pili cha kuajiriwa. Hakuna haja kupeana ukiomba nafasi. Oh, na kama uko na kadi ya kujifahamisha ya mwanafunzi na pasipoti, nitatolesha nakala sasa hivi.
Naam, niko na kadi ya kujifahamisha ya mwanafunzi, lakini sina pasipoti yangu leo.
Hakuna shida. Unaweza kutolesha nakala mwenyewe na uiweke kwa hili sanduku kabla ya wiki ijayo.
Ndiyo, bila shaka, asante.
Je, ni hati gani anazofaa kupeana? Mwanafunzi anaongea na mtu kwa afisi. Je, ni hati gani anazofaa kupeana?
Nataka kuomba nafasi katika mpango huu na ningetaka kujua ni hati zipi nafaa kupeana.
Huu ni mpango wa kimataifa wa TEDx. Jaza tu hii fomu ya maombi na uandike taarifa kwa kifupi kwa nini unaomba. Halafu, tafadhali weka kwa hili sanduku hapa. Pia, kwa sababu kuna uwezekano ya kuwa utaenda ng'ambo, tunahitaji nakala ya pasipoti na kadi ya kujifahamisha ya mwanafunzi pia.
Oh, naona. Na barua ya kupendekeza?
Naam, unahitaji mbili, lakini tutakuuliza ulete vile tu utaweza kuendelea na kipindi cha pili cha kuajiriwa. Hakuna haja kupeana ukiomba nafasi. Oh, na kama uko na kadi ya kujifahamisha ya mwanafunzi na pasipoti, nitatolesha nakala sasa hivi.
Naam, niko na kadi ya kujifahamisha ya mwanafunzi, lakini sina pasipoti yangu leo.
Hakuna shida. Unaweza kutolesha nakala mwenyewe na uiweke kwa hili sanduku kabla ya wiki ijayo.
Ndiyo, bila shaka, asante.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. Jina langu ni Abdul Karim. In this lesson, we will learn about Lamu Cultural Day, sikukuu ya kitamaduni ya Lamu. I will read to you first in Swahili without translation, then I will ask you some simple questions with multiple choices. After that, I will read you with English translation and I will explain to you some grammar points that we've encountered in this passage. So let's get started. Sikukuu ya kitamaduni ya Lamu. Karibu kwenye video hii. Leo tutazungumza kuhusu sikukuu ya kitamaduni ya Lamu. Hii ni sherehe maarufu ambayo hufanyika kila mwaka hasa katika mwisho wa mwezi wa Novemba katika kisiwa cha Lamu kwenye pwani ya Kenya. Mji huu ambao una historia nyingi una barabara nyembamba na majengo ya mawe yenye mchanganyiko wa muundo wa Kiarabu, Kiswahili, Kihindi na Kiingereza. Mbinu kuu za usafiri katika mji huu ni usafiri wa punda, usafiri wa mkokoteni na mashua. Nitakueleza kuhusu historia ya siku hii, shughuli ambazo hufanyika katika siku hii ya kitamaduni ya Lamu na umuhimu wa siku hii katika jamii ya watu wa Lamu. Tutaanza na historia yake. Sikukuu ya kitamaduni ya Lamu ilianza miaka mingi iliyopita ili kusherehekea utamaduni na urithi wa Waswahili. Lamu ni moja ya miji ya zamani zaidi katika Afrika Mashariki, na sherehe hii inalenga kuhifadhi na kuenzi urithi huo wa kipekee. Shughuli ambazo hufanyika katika siku hii. Shughuli kuu ni mashindano ya punda ambapo waendeshaji wa punda huonyesha uhodari na talanta yao katika kuongoza punda. Hii hufanya watu wengi wapende kutazama mchezo huu. Shughuli nyingine ni mashindano ya boti, michezo ya bao na densi tofauti za Kiswahili. Aidha, mashairi ya Kiswahili husomwa yakielezea hadithi za zamani. Mtu anaweza kujifunza pia sanaa ya kuchora hina ya Kiswahili, kununua nguo, vitu vya kiasili na vito, na pia kuonja vyakula vya mitaa vya pwani kama vile mahamri, bajia na kaimati ambavyo kwa kawaida huandaliwa kwa kutumia maziwa ya nazi, unga wa ngano na viungo tofauti. Umuhimu wa kitamaduni. Sikukuu hii ni muhimu sana kwa jamii ya Lamu. Inawasaidia watu kuelewa na kuthamini utamaduni wao wa Kiswahili. Pia sherehe hii ni nafasi ya kuunganisha jamii, kwani watu kutoka sehemu mbalimbali huja pamoja ili kusherehekea. Kwa vijana, ni nafasi ya kujifunza kuhusu mila na tamaduni za mababu zao. Kwa wageni, sherehe hizi huwapa kionjo cha maisha ya Waswahili. Kwa ufupi, sikukuu ya kitamaduni ya Lamu ni zaidi ya sherehe. Ni njia ya kuhifadhi utamaduni wa Kiswahili na kuunganisha jamii. Asante sana kwa kutazama na tunakukaribisha utembelee Lamu wakati wa sherehe hii ili ujionee uzuri wake wewe mwenyewe. Now that you have listened in Swahili, I will ask you some few questions and I'll read the multiple choices so that you can choose your answer and write in the comment section. The first question. Sikukuu ya kitamaduni ya Lamu hufanyika katika mwezi gani? Sikukuu ya kitamaduni ya Lamu hufanyika katika mwezi gani? A. Januari. B. Novemba. C. Agosti. Write your answer in the comment section. 2. Ni mbinu gani ya usafiri ambayo haijatajwa? A. Punda. B. Baiskeli. C. Mashua. 3. Ni shughuli zipi hazipo katika sherehe hii? Ni shughuli zipi hazipo katika sherehe hii? A. Mashindano ya farasi. B. Mashindano ya punda. C. Mashindano ya boti. 4. Ni vyakula gani ambavyo watu wanaweza kuonja wakati wa sherehe? Ni vyakula gani ambavyo watu wanaweza kuonja wakati wa sherehe? A. Pizza na pasta. B. Mahamri na bajia. C. Chipsi. The last question. Kwa nini Sherehe hii ni muhimu kwa jamii? Kwa nini sherehe hii ni muhimu kwa jamii? A. Inakuza utalii. B. Inasaidia kuhifadhi na kuthamini utamaduni wao. C. Inatoa chakula cha bure. Write your answers in the comment section. Now, I will read to you with English translation. Sikukuu ya kitamaduni ya Lamu. Karibu kwenye video hii. Leo tutazungumza kuhusu sikukuu ya kitamaduni ya Lamu. Hii ni sherehe maarufu ambayo hufanyika kila mwaka, hasa katika mwisho wa mwezi wa Novemba katika kisiwa cha Lamu kwenye pwani ya Kenya. Mji huu ambao una historia nyingi una barabara nyembamba na majengo ya mawe yenye mchanganyiko wa muundo wa Kiarabu, Kiswahili, Kihindi na Kiingereza. Mbinu kuu za usafiri katika mji huu ni usafiri wa punda, usafiri wa mkokoteni na mashua. Nitakueleza kuhusu historia ya siku hii, shughuli ambazo hufanyika katika siku hii ya kitamaduni ya Lamu na umuhimu wa siku hii katika jamii ya watu wa Lamu. Tutaanza na historia yake. Sikukuu ya kitamaduni ya Lamu ilianza miaka mingi iliyopita ili kusherehekea utamaduni na urithi wa Waswahili. Lamu ni moja ya miji ya zamani zaidi katika Afrika Mashariki, na sherehe hii inalenga kuhifadhi na kuenzi urithi huo wa kipekee. Shughuli ambazo hufanyika katika siku hii. Shughuli kuu ni mashindano ya punda ambapo waendeshaji wa punda huonyesha uhodari na talanta yao katika kuongoza punda. Hii hufanya watu wengi wapende kutazama mchezo huu. Shughuli nyingine ni mashindano ya boti, michezo ya bao na densi tofauti za Kiswahili. Aidha, mashairi ya Kiswahili husomwa yakielezea hadithi za zamani. Mtu anaweza kujifunza pia sanaa ya kuchora hina ya Kiswahili, kununua nguo, vitu vya kiasili na vito, na pia kuonja vyakula vya mitaa vya pwani kama vile mahamri, bajia na kaimati ambavyo kwa kawaida huandaliwa kwa kutumia maziwa ya nazi, unga wa ngano na viungo tofauti. Umuhimu wa kitamaduni. Sikukuu hii ni muhimu sana kwa jamii ya Lamu. Inawasaidia watu kuelewa na kuthamini utamaduni wao wa Kiswahili. Pia sherehe hii ni nafasi ya kuunganisha jamii, kwani watu kutoka sehemu mbalimbali huja pamoja ili kusherehekea. Kwa vijana, ni nafasi ya kujifunza kuhusu mila na tamaduni za mababu zao. Kwa wageni, sherehe hizi huwapa kionjo cha maisha ya Waswahili. Kwa ufupi, sikukuu ya kitamaduni ya Lamu ni zaidi ya sherehe. Ni njia ya kuhifadhi utamaduni wa Kiswahili na kuunganisha jamii. Asante sana kwa kutazama na tunakukaribisha utembelee Lamu wakati wa sherehe hii ili ujionee uzuri wake wewe mwenyewe. Now we will discuss some grammar points that we have encountered in this passage. The first grammar point is the present simple tense. This tense, we call it hali ya hu in Swahili. It is used to express things that happen often, things that you do every day, every time in repetitive form. For example, waking up, brushing your teeth. Okay, now in this sentence, we see an example. Sherehe hii hufanyika kila mwaka. Hufanyika kila mwaka. We use the marker hu to express this tense. Hufanyika means usually happens every year. Hufanyika kila mwaka. Other examples, we can say mimi husoma kila siku. Mimi husoma kila siku. I read every day. Another example, Roda hujifunza Kiswahili kila Jumamosi. Roda hujifunza Kiswahili Kila Jumamosi. Rhoda learns Swahili every Saturday. Another example we have, sisi hutumia basi kila asubuhi. Sisi hutumia basi kila asubuhi. We usually use the bus every morning. You also need to remember that the present tense marker na can also be used sometime to express this present simple tense or the habitual tense. So you can say mimi husoma kila siku, I read every day, or mimi ninasoma kila siku. Another grammar point that we encountered is the relative clause. We say amba in Swahili, kirejeshi amba. This is used to refer to something that maybe you have mentioned and you need to give additional details, okay, about this thing. So in English you can say it's like which or that. So examples are here. 1. Hii ni sherehe ambayo. Hii ni sherehe ambayo. Ambayo means which or that. So when I say hii ni sherehe ambayo, you will be expecting me to complete and say something about that sherehe that I mentioned. Hii ni sherehe ambayo hufanyika kila mwaka. This is celebration that happens every year. This is the celebration that happen every year. In plural form, we will say hizi ni sherehe ambazo hufanyika kila mwaka. Hizi ni sherehe ambazo hufanyika kila mwaka. These are the celebrations which or that happens every year. Another example is hii ni siku ambayo ninapenda. Hii ni siku ambayo ninapenda. This is the day which I love, or this is the day that I love. Plural, we can say hizi ni siku ambazo ninapenda. Hizi ni siku ambazo ninapenda. These are the days that I love. The last example, simu ambayo nilinunua ni nzuri. Simu ambayo nilinunua ni nzuri. The phone that I bought is good. In plural, we will say simu ambazo nilinunua ni nzuri. The phones that I bought are good. So this, the relative clause ambayo that we've just learned today, is specifically used for the nouns in NN noun class in Swahili. We have different noun classes. For other class like kivi, we can say ambacho, but for this lesson we encounter this noun class NN and we'll use ambayo, singular, and ambazo in plural. Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, comment in the comment section your views about this Lamu event, and subscribe to this channel, SwahiliPod101.com. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we will learn Swahili adverbs of degree. The adverbs of degree in Swahili, they function the same way those in English by telling us about the extent or the intensity of an action, adjective, or another adverb. We will be able to know these adverbs of degree in Swahili, and I will provide examples, 3 examples in each. After that, You will be required to write examples, your own examples in the sentence using the adverbs of degrees that we've learned in this lesson. You write in the comment section, okay? Let's get started. 1, we have the word sana. Sana means too or very. Examples in a sentence, we can say, anakimbia polepole sana. Anakimbia polepole sana. He or she is running very slow. Polepole is slow. Very there, sana. The second example, we can say, Bahati anacheza vizuri sana. Bahati anacheza vizuri sana. Bahati is playing very well. Bahati anacheza vizuri sana. The third example is hospitali iko mbali sana. The hospital is very far. Hospitali iko mbali sana. Let's go to the second adverb of degree in Swahili. Kabisa. Kabisa. Kabisa means completely. Kabisa. Sawa. Examples in sentence. 1. Nimeelewa vizuri kabisa. Nimeelewa vizuri kabisa. I have understood completely well. Nimeelewa vizuri kabisa. The second example, ninaamini kuwa ni kweli kabisa. Ninaamini kuwa ni kweli kabisa. I believe that it's completely true. Ninaamini kuwa ni kweli kabisa. The third example, hali ya hewa leo ni nzuri kabisa. Hali ya hewa leo ni nzuri kabisa. The weather condition today is completely fine. The third adverb of degree in Swahili is kidogo. Kidogo means a little. Kidogo. Examples in sentence. Ninazungumza Kiswahili kidogo. Ninazungumza Kiswahili kidogo. I speak a little Swahili, or I speak Swahili a little. Ninazungumza Kiswahili kidogo. Sawa? The second example is barabara ni mbaya kidogo. Barabara ni mbaya kidogo. The road is a little bad, or it is slightly bad. Barabara ni mbaya kidogo. The third example, nimechelewa kidogo leo. Nimechelewa kidogo leo. I am a little late today. I am a little late today. Nimechelewa kidogo leo. The fourth adverb of degree is zaidi. Zaidi. Zaidi means more or further. Zaidi. We can also use this zaidi to compare things. For example, kubwa is big, right? Kubwa zaidi means bigger. We have examples here. 1, unahitaji kujifunza zaidi. Unahitaji kujifunza zaidi. You need to learn more. Unahitaji kujifunza zaidi. Unahitaji kusonga mbele zaidi. Unahitaji kusonga mbele zaidi. You need to move further. Unahitaji kusonga mbele zaidi. Tatu, tafadhali ongeza chumvi zaidi. Tafadhali ongeza chumvi zaidi. Please add more salt. Tafadhali ongeza chumvi zaidi. If you're in a restaurant and you are eating maybe nyama choma, roasted meat, and the salt is not enough, you can tell the waiter, tafadhali ongeza chumvi zaidi. Please add more salt. So, our fifth adverb of degree is kiasi. Kiasi means moderately or a little. Kiasi. Nilikuwa na furaha kiasi. Nilikuwa na furaha kiasi. I was moderately happy. Nilikuwa na furaha kiasi. Two, we can say nitacheza kiasi.
Nitacheza kiasi. I will play a little or I'll play moderately. Nitacheza kiasi. The third example, unahitaji kula kiasi. Unahitaji kula kiasi. You need to eat moderately, yani not in excess, just moderately. Sawa? If you want to tell someone you need to sleep moderately, unasema unahitaji kulala kiasi. You need to sleep moderately. Sawa. Sixth Swahili adverb of degree is vya kutosha. Vya kutosha. It means enough. Vya kutosha. Sawa? Vya kutosha simply means enough. Okay, let's have our examples here. Je, mimi ni mzuri vya kutosha? Je, mimi ni mzuri vya kutosha? Am I good enough? Je, mimi ni mzuri vya kutosha? Sawa? Another example, chakula kilikuwa kitamu vya kutosha. Chakula kilikuwa kitamu vya kutosha. The food was tasty enough or it was delicious enough. Chakula kilikuwa kitamu vya kutosha. If you have studied and you say, oh, it's enough here, you say, nimesoma vya kutosha. I have studied enough. Nimesoma vya kutosha. Now we've learned this enough, okay? We can say tumejifunza vya kutosha. We've learned enough. Tumejifunza vya kutosha. My question to you is, write an example, either 2 or 3 example, using any of the adverb of degree that we've learned. Write your example in the comment section, okay? Thank you so much for watching this lesson. Don't forget to subscribe to this channel, SwahiliPod101.com, like and share this video so that others can learn. Sawa? Asante sana. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. Today, we will discuss popular Swahili proverbs, their meanings, and how they are used in daily conversations. Proverbs serve as valuable linguistic tools that enhance communication and preserve cultural heritage. Let's get started with the first one. Haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka. This proverb means hurry hurry has no blessings. Haraka haraka haina baraka. This proverb advises taking time and being thorough, as rushing often leads to mistake and undesirable outcomes. In most places, maybe in restaurant in coastal areas, you'll see it's written in the door or some wood is written there, haraka haraka haina baraka, or they can write pole pole ndio mwendo, slowly is the way. It's same same as this, haraka haraka haina baraka. Haraka means hurry and baraka means blessings. Number 2, baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. After hardship comes relief. This proverb expresses hope, reminding us that challenges and difficult times are often followed by comfort and better days. Dhiki means difficulty or hardship. Faraja means relief.
If someone is going through hardship, you can remind them by telling them, baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. 3. Haba na haba hujaza kibaba. Haba na haba hujaza kibaba. This means little by little fills the measure. Kibaba is a unit of measure equivalent to a pint, like a pint of milk, pint of beer. So kibaba is a unit of measure. This proverb teaches that small, consistent effort eventually leads to significant achievements. It emphasizes patience and persistence in reaching your goals. If someone maybe says his efforts are very little, you can remind them by telling them, haba na haba hujaza kibaba. 4. Akiba haiozi. Akiba haiozi. Savings do not rot. Akiba haiozi. This proverb highlights the importance of saving for the future, as stored resources retain their value and can be beneficial later. Akiba haiozi. This proverb actually is a shorter version. The longer version is akiba haiozi, na ikioza hainuki, na ikinuka haikeri. Akiba haiozi, savings do not rot, na ikioza hainuki, and if it's rot, it doesn't smell. Na ikinuka haikeri, and if it smells, it doesn't disturb. The general point here is it encourages people to save for future. Number 5. Hakuna siri ya watu wawili. Hakuna siri ya watu wawili. There is no secret between two people. Hakuna siri ya watu wawili. This proverb means that a secret shared between two people is likely to spread. It highlights the difficulty of keeping information confidential once it is told to others. 6. Kawia ufike. Kawia ufike. Better delay and get there. Kawia simply means to get late. Ufike means you get there, okay? This proverb conveys that it is preferable to accomplish something late than not to do it at all. It emphasizes the value of completing tasks regardless of the delay. It is preferable to complete a task late than not to do it at all. The next time you arrive late at the meeting, you can tell your colleague, Kawia ufike. Kawia ufike. 7. Kikulacho ki nguoni mwako. Kikulacho ki nguoni mwako. What eats you is in your own cloth. This proverb suggests that the thing that causes us harm or distress often comes from our close relationships or immediate environment. It serves as a warning to be cautious of those who we trust or associate with, as they may be the source of our challenges. 8. Mpanda ngazi hushuka. He who climbs the ladder must come down. This proverb conveys that anyone who rises to a higher position or achieves success will eventually have to face the reality of returning to a lower status. It serves as a reminder of transient nature of success and the importance of humility. 9. Mchagua nazi hupata koroma. Mchagua nazi hupata koroma. Nazi is a coconut. Koroma is a spoiled coconut, a bad coconut. Mchagua nazi hupata koroma means he who chooses or he who selects coconut gets a spoiled one. The proverb teaches that those who are overly particular or choosy in their selections may end up with undesirable results. It serves as a caution against being too selective or critical, as it can lead to making poor choices. 10. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Guests come so that the host may be blessed. This proverb highlights the importance of hospitality, indicating that welcoming guests bring blessing and enhances the host's life. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Thank you so much for watching. Kindly share with us in the comment section any Swahili proverb that you've heard or that you know. Write in the comment section and which proverb you like from what we discussed today. Don't forget to subscribe to our channel SwahiliPod101.com, like this video and share with your friends. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, jina langu ni Abdul Karim. Welcome to SwahiliPod101. Today we will learn about the month of March in Kenya. Kuna miezi 12 katika kalenda. Miezi hii ni Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba na Desemba. Mwezi wa Machi ni mwezi wa tatu katika kalenda. Leo tutaangalia kuna nini katika mwezi huu wa Machi hapa nchini Kenya. Tutaangalia vitu hivi: hali ya hewa katika mwezi huu wa Machi, sehemu bora za kutembelea katika mwezi huu, halafu tutaangalia mikusanyiko na gharama za usafiri wakati wa Machi. Mwisho tutaangalia mavazi ya kuvaa katika mwezi huu wa Machi. Tutaanza hali ya hewa katika mwezi huu wa Machi. Katika mwezi wa Machi, hali ya hewa huwa joto na jua mwanzoni mwa mwezi huu, lakini hali hii hubadilika na kuwa baridi na mvua katikati mwa mwezi. Ikiwa unataka kutembelea Kenya, unaweza kutembelea Kenya na kuenda sehemu za pwani, Mombasa na Malindi, ambapo kuna hali ya joto mchana na usiku. Hakuna mvua kali, kuna mvua kidogo huko sehemu za pwani. Lakini sehemu zingine kama vile Nairobi, hali ya hewa huwa baridi na mvua katikati mwa Machi hadi mwishoni mwa mwezi wa Machi. Tutaangalia sehemu bora za kutembelea katika mwezi wa Machi. Sehemu gani bora za kutembelea katika mwezi huu? Vitu bora vya kufanya katika mwezi huu ni kutembelea sehemu za mjini na kwenda matembezi katika sehemu za pwani na kufurahia bichi. Sehemu ambazo ningependekeza wewe kutembelea ni sehemu kama vile Nairobi. Nairobi ni mji mkuu wa Kenya na una watu takriban milioni 7. Katika mwezi huu wa Machi, kuna mvua siku chache na hali ya hewa huwa baridi mwishoni mwa mwezi huu. Kuna tamasha la East African Community Festival ambapo hufanyika katika ukumbi wa Kenyatta Convention Center hapa Nairobi.
Kuna sherehe za muziki na zinahusisha watu au wasanii kutoka Afrika Mashariki. Pia ukiwa Nairobi unaweza kutembelea makumbusho ya Nairobi kuona au kujifunza kuhusu historia ya Kenya. Vile vile unaweza kutembelea mbuga ya wanyama ya Nairobi ili kuona wanyama tofauti tofauti kama vile simba, ndovu, swara na kadhalika. Sehemu ya pili ambayo ningependa utembelee katika mwezi huu wa Machi ni Masai Mara. Katika mwezi huu nyasi katika Masai Mara huwa fupi, hivyo basi unaweza kuona wanyamapori kama vile chui. Ukiangalia mbuga zingine wakati huu wa Machi, mbuga ya Masai Mara huwa haina mvua kali na barabara huwa nzuri za kupita. Pia watalii huwa wachache katika mwezi huu wa Machi, hivyo unaweza kufurahia kukaa sana katika mahoteli na kufurahia utamaduni wa watu wa Masai. Sehemu ya tatu ni Mombasa na Malindi. Hizi ni sehemu za pwani ya Kenya. Katika sehemu hizi hali ya hewa huwa joto wakati wa mchana na usiku, na kuna mvua kidogo. Unaweza kujitembelea huko Malindi na Mombasa kufurahia utamaduni wa Waswahili na kufurahia pia historia ya Malindi na Mombasa au historia ya Kenya kwa jumla, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu za kihistoria huko Malindi na Mombasa. Sehemu ya nne ni mbuga ya kitaifa ya Amboseli. Mbuga hii ni sehemu nzuri ya kutembelea. Ni safari ya saa 4 kutoka Nairobi. Utaweza kuona mlima Kilimanjaro ukiwa katika mbuga hii ya kitaifa ya Amboseli. Utaona nyumbu, fisi, chui, twiga na wanyama wengine. Pia kuna aina nyingi sana za ndege. Hali ya hewa katika Amboseli huwa ni joto mchana na huwa hali nzuri sana usiku. Mvua pia ni kidogo. Sasa tutaangalia mikusanyiko ya watu na gharama za usafiri na hoteli. Katika mwezi huu kuna watalii wachache. Kuna watalii wachache sana katika mwezi huu, na hii ni kwa sababu ya hali ya mvua. Watalii ni wachache sana, hivyo basi bei au gharama za usafiri huwa nafuu. Bei ya kununua tiketi huwa nafuu sana, na bei za hoteli pia ni nafuu. Bei za safari katika mbuga mbalimbali pia huwa ni nafuu. Tutaangalia mavazi. Mavazi gani ambayo utavaa ukija Kenya katika mwezi huu wa Machi. Ikiwa unaenda katika sehemu za pwani, basi utahitajika kuvaa mavazi mepesi ambapo yatakusaidia kuweza kukaa katika hali hiyo ya joto huko Mombasa, kwa sababu kule Mombasa kuna joto na jua. Ukiwa unaenda Nairobi, utahitajika kuvaa mavazi ya kujikinga baridi. Vile vile utahitaji kubeba mwavuli wakati wa mvua. Usiku utahitajika kulala ndani ya chandarua kwa sababu msimu huu wa mvua mbu ni wengi sana, hivyo kujikinga kutokana na malaria utahitajika kulala ndani ya chandarua. Thank you for watching. If you enjoyed watching this lesson, kindly like this video, subscribe to this channel, SwahiliPod101.com. Thank you. Goodbye.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.
Want to boost your vocabulary so you can speak more of the language? If you're a beginner, the best way is to focus only on a special set of words, the core words, and you'll see why in just a bit. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. What are core words?
So imagine this, you're a beginner. You download a vocabulary app and it starts teaching you words like economics, xylophone, and zebra. If you're a beginner, these are not exactly useful words, right? Well, that's the exact opposite of what core words are. And that's just an example of how to learn vocab the wrong way. So if you see an app teaching you that, run far, far away. Core words are a special set of words all beginners should start with. They're words we use most in daily life. Words like I, you, yes, no, this and that. And this is where you should start learning vocab as a beginner. The top 100 core words make up about 50% of everyday conversations. The top 200 core words cover 60 to 70%. If you go to 300, that's 80% of everyday conversations. So if you start with the core words first, instead of learning random words, you'll start understanding everyday conversations sooner than later. Even if you don't understand everything and you can only pick out a few words, you're on the right track. So how do you get started learning the core words? How to get the core 100 words. This part is for people that are using our learning system. With our system, you get the core 100 words for free. Just head to the vocabulary menu on our site and click on 100 most common words. And the way it works is you get all the words up front. Each word comes with a picture, the translation, audio pronunciation, and sample sentences so you can get a feel for it. And this is where you start. All the words are here. So if you're not a member, just sign up for a free lifetime account to get access. Now, how do you actually learn the words? You don't have to memorize them. There are easier ways. The easiest way to learn the core 100 words. The easiest way is with our audio slideshow tool, and it's also free for everyone. You'll find this tool right there with the core 100 words. Just click on View Slideshow, and the audio slideshow will play the words on loop for as long as you want it to, until the words are stuck in your brain. You can switch the translation audio on or off and play it in the background while you're doing something else. If there are certain words you want to focus on later, you can send them to your word bank to review later. You can also pop them into our spaced repetition flashcards to really master them. Just select all words, hit Add All Words, then choose your flashcard deck. But the audio slideshow is the easiest way because you can play the words on loop in the background until you know them in and out. And you can easily start understanding everyday conversations just by starting with the first 100 core words. So if you want to learn the language and get access to these learning tools and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account.
Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.